Mambo vipi mtazamaji wa Dicho Media, na kama kawaida ndani ya Mtukati leo tupo na kijana huyu hapa Kennedy Moses, mmoja kati ya watangazaji mahiri kabisa hapa nchini kutoka Azam TV. Bwana mambo vipi?
Shwari mwanangu, ya kwaje?
Waje mzee wangu.
Muuni.
Mzuka ni mwingi.
Kaka, kumbe una TV na mimi sijui.
Eh bwana, mara yako ya kwanza kutangaza unaingia live kwenye TV. Experience ilikuwaje? Yani namna ambavyo situation ilivyokuwa.
Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu. Sema bi mkubwa alikuwa ananiangalia nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa natangaza, najua bi mkubwa leo ananiangalia leo. Alafu sasa ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 2000 na kutangaza ilikuwa nilikuwa natangaza tangu nikiwa chuo Mlimani TV. Sema kutangaza kwenye TV ambayo ni mainstream kama hii Azam na nini. Ilikuwa mara yangu ya kwanza ilikuwa uchaguzi wa 2020 mwezi wa 10 ule. Maana nimeanza Azam kazi mwezi wa 8 2020. Matangazo yangu ya kwanza kufanya live ilikuwa uchaguzi ule wa 2020. Kwa siku hiyo nimeona jina langu pale kama nitakuwepo kwenye roster wanaotangaza studio presenter. Kwanza nilishtuka. Hey, sijaitangaza hata siku moja itakuwaje? Alafu nikapangiwa na nilia usiku kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Tukaenda masaa 6 6. Siku hiyo nilivyoenda hewani nimekaa nikaanza kuhesabiwa. Namkumbuka director alikuwa ni nani? Alikuwa Nixon Kabumbili. Akaanza kunihesabia. Haya Kenny, tunaenda. 3 2 1. Nilivuta pumzi moja ndefu kaifanya. Alafu sasa ikaja hewani. Na nakumbuka kuna maneno nilipanga mengi kwamba nitasema hili, nitasema hili, nitasema hili. Ndio yote yakapotea. Hey, nikaanza upya kuongea. Sema nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mimi nimejaliwa kupanga panga maneno kidogo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi. Lakini kitu ambacho kilikuwa nilikuwa nimekiandaa, mamangu nilimwambia. Mamangu kwa sababu mimi babangu alikuwa anapenda niwe mtangazaji lakini siku hiyo hakuwepo nyumbani. Kwa hiyo nilimwambia mamangu nipigie simu, mama leo natangaza kwa mara ya kwanza. Kwa mazangu alikaa kila muda anipigie simu, vipi bado? Niambia bado mama, subiri. Nitakuona, naambia mama subiri utaniona. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kitu ambacho nakikumbuka sana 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 ni hicho. Mamangu siku ya kwanza alikuwa anasubiri kwa hamu yani kuniona kwamba Kenny leo mwanangu leo anatangaza. Kwa hiyo alikuwa anasubiria mpaka zimbaki dakika kama 10 nimeshakaa kwenye meza pale nasubiri tu yani kuhesabiwa na nini, tunavalishwa mic. Na naongea kwenye simu na mamangu. Mama, mambo vipi? Nilikuwa na Madam Sofia, Sofia Mgaza yule. Ndio tulikuwa tumepangwa naye pamoja Sofia Mgaza. Kwa Sofia Mgaza naye akaniambia, "Vipi unaogopa?" Nikamwambia hamna. Sasa naongea na mama kidogo angalau anipe ujasiri. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza siku hiyo.
Tuambie sasa, baada ya kutangaza, unajua mambo ya TV, ukishatangaza watu wanakuona, unakuwa star. Niambie the moment sasa umetangaza watu wengi washakuona, yani sasa ndo unakuwa celebrity, unakuwa star, watu wanaokujua sasa ndo wanakuona kwenye TV. Ilikuwaje yani hiyo moment yani?
Unajua sasa mimi sio staki vile sana, sijafikia ambako wako wenzangu, lakini ugumu au changamoto ilipo, mimi mwanangu, mimi ni Mswahili, mtoto wa mtaa, si unajua kwa mimi napenda kuzurura, sometimes napenda kucheza mpira nanili mtaani huku, sometimes mazoezini nakimbia barabarani usiku jioni ile. Sasa kuna wakati kabla sijaanza kutangaza nilikuwa comfortable, flexible kabisa, nafanya mambo yangu ya. Lakini baada ya kuanza kutangaza ikawa inanikata kwa sababu mimi kuna ile pia nini zile pweza zile na ile kachori wananaliaga barabarani zile mimi napenda kichizi. Yaani nikiwa nimetoka sehemu kama narudi nyumbani nikifika nikishashuka kwenye chuo cha daladala kipindi hicho nilikuwaga nashukia pale Mwananchi pale. Nilikuwa nikishuka Mwananchi kwa jamaa moja anapika. Nilikuwa napenda, nilikuwa nikifika pale lazima nichome tu tupweza tungapi tu viazi tule. Sasa baadaye nakumbuka siku moja ninafika pale nachoma vile, yule jamaa akaniangalia akasema si fulani, nikamwambia nilikuwa sijavaa miwani kwa sababu studio nilikuwa navaa miwani, siku nilikuwa nimevua. Nilijikataa, nikamwambia hapana sio mimi. Akamwambia wewe kama fulani, nikamwambia hapana sio mimi. Poa poa. Akamwambia wewe si fulani, nikamwambia hapana brother sio mimi. Lakini jamaa mpaka naondoka ananikazia jicho yani. Kimamua kaka nilikataa kwa sababu nilikuwa napiga viazi pale, nikasema jamaa sio atanichukuliaje. Lakini tangu hapo nilizoea. Siku hizi mimi najiachia yani. Mimi siku hizi naweza nikatoka nikafika sehemu nikapaki gari yangu nikapiga zile kachori, nikimaliza narudi naondoka. Ila kikweli maisha yanabadilika kwa sababu gani? Kuna watu wanahisi kama pengine labda wewe kuna vitu hauna haki navyo. Kwa mfano labda miogo ya kama nanili kwamba wewe yani wewe hautaki kula na lakini life fulani ambayo namshukuru Mungu nimezoea. Yani mimi I don't care sana. Mimi kama natamani kitu hata kama ni miogo sehemu naenda napiga nakula fresh na tunapiga story na wana poa.
Haina noma. Tuongee sasa maswali yetu ya kiuchokozi. Kwanza nataka tupate kidogo kujua mawili matatu ya kazi yako na nini. Hem, tuambie Kennedy, kibongo bongo kuna timu mbili kubwa, Simba na Yanga. Hem, tuambie wewe upo timu gani?
Brother, mimi hapa ni shabiki mkubwa sana wa Mbeya City. Ila Simba na Yanga, msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi kabla sijaingia kwenye industry hii ya utangazaji, na nimeingia kwenye industry ya utangazaji nikiwa chuo, nilikuwa na shabikia moja kati ya hizi timu mbili za Kariakoo.
Ya, lakini sasa baadaye nikajikuta nilivyoanza kupenda mpira, nitakwambia.
Vipi hiyo sasa?
Nikajikuta baadaye nilivyoanza kupenda mpira, hizi timu mbili zikicheza, kwa mfano hata siku hizi kama unakuta nikichambua, Yanga ikicheza na enjoy, Simba ikicheza na enjoy, hasa zikicheza na timu zingine za nje na enjoy sana. Kwa siku hizi najikuta napenda mpira mzuri. Sasa kama siku Simba akicheza vizuri nakuwa namkubali. Kama siku pia Yanga akicheza vizuri nakuwa namkubali. Lakini pia akizingua namuua vile vile. Ndio nikajikuta niko hivi. Ila timu ambayo hata ikifungwa naumia. Kwa hapa kiapile kiaka jasiri Ndwanga wanasema hivyo kwa Kinyakyusa. Hapa ndio ilipoungua shoka mpini ukabaki Mbeya City. Ile ndio timu hata ikifungwa naikubali Kenya.
Kaka, mimi najua kwamba mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia pia, hata nimekuwa nikiangalia baadhi ya comments za mashabiki kwenye page yako. Ukiuliza tu jamani, leo na maswali, yani swali la wewe ni timu gani, ni Simba au Yanga, lazima liwepo. Nasoma moja soma, lazima nijirudie. Sasa wakati mwingine si vibaya mapenzi kuwa na timu si kitu kibaya. Unaweza tu ukasema bwana, mimi timu fulani, lakini as long as unafanya kazi yako na heshima, kuwa na mapenzi ya timu ni kitu cha kawaida brother.
Sasa kwa mimi hapa ilivyokuwa siku hizi, hata nikisema nashabikia hiyo timu ambayo nashabikia watu hawataamini. Kwa hiyo ndio maana nasema katika zile timu mbili siku hizi anayenifurahisha, ndio maana kama umeniangalia hata kwenye posti zangu, akizingua nasema mtu, akifanya vizuri nasifia katika timu zote mbili. Najikuta napenda soka. Siku hizi najikuta napenda mpira zaidi kuliko kushabikia timu. Unajua ukiwa unashabikia timu changamoto yake moja ni kwamba wakifanya vibaya hauwezi kusema. Na wakifanya vizuri pia utakuta umeenda umezidisha, fly imezidi kina, yes, unajikuta unashindwa kubalance.
Mahaba atakuzidia.
Kwa hiyo unachojikuta siku hizi nakifanya zaidi kwenye hizi timu mbili, nazikubali timu zote mbili kwenye upande. Ila msema kweli, mpenzi wa Mungu, huko nyuma niliwahi kuwa shabiki wa moja kati ya hizi timu mbili.
Kennedy, style yako ni nini hasa?
Style yangu mimi brother, mimi napenda kula na kufanya mazoezi.
Sasa kufanya mazoezi ni starehe wakati unaumia brother.
Kufanya mazoezi mimi na enjoy kwa sababu gani? Nikifanya mazoezi mimi huwa napenda nilale nimechoka. Nikilala usingizi unautafuta sana kwa tochi. Kwa hiyo nikifanyaga mazoezi huwa naenda nyumbani nakuwa nimechoka. Kwa hiyo nikifika nikijimwagia maji ya baridi, nikilala nalala vizuri. Style yangu kubwa ya kwanza ni hiyo, ya pili ni kula. Kula mimi napenda sana.
Mazoezi ni sehemu ya kujenga mwili na mara nyingi unaumia. Kula ni lazima ili uishi. Nje ya hivyo vitu viwili, vitu gani vingine yani ni starehe zako yani?
Hicho ni style yangu. Changamoto kwa sababu mimi hapa pombe sinywi, situmii nanili aina yoyote, sikilevi, sijui nini, sio mtu wa hizo mambo.
Inaweza kuwa warembo labda.
Warembo, sio sana. Hapana. Sio sana, sio sana, hapana.
Lakini unatumia.
Yaani asi na girlfriend wangu mmoja.
Una girlfriend moja tu?
Mmoja tu.
Are you sure?
Mmoja.
Anakufuatilia hapa.
Anifuatilia. Na anajua kwa yeye peke yake. Naye mmoja.
Okay. Haina noma. Sasa Kennedy, tuongee kwenye issue ya mahusiano. Kitu gani umewahi kukifanya kwenye mahusiano? Yani wakati upo kwenye mahusiano yani cha kijinga ambacho hutakisahau.
Cha kijinga ambacho nilifanya au sitakisahau kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano kaka, kitu cha kijinga ambacho nimewahi kukifanya ambacho sitakaa nisahau ni kuna wakati fulani hivi nilikuwa nasoma nadhani. Yaani nilikuwa na date na mtu alafu tukazinguana. Tulivyozinguana kulikuwa kuna rafiki yake nikawa na date naye. Yaani nilidate na marafiki wa karibu alafu wote wakanimind. Ndio hiyo nakumbuka, ndio hiyo ambacho naonaga nilizingua sana alafu waliachana.
Kwa ulidate kwa sababu ulikuwa na unalipiza ama ilikuwaje?
Utoto tu rafiki yangu, rafiki hata kama nilikuwa nalipiza kwa sababu tulikuwa tunakaa hosteli za karibu karibu, so unajua kama unamkomoa mwenzako au unafanyaje, ilikuwa hivyo. Ndio kitu ambacho cha kijinga sana nakumbuka nilifanya. Alafu mwisho wa siku wote wakaniona mimi mjinga, maana wenyewe wakawa washikaji bado, alafu mimi nikaonekana mimi mpuuzi, wote wakanimind. Hapo ndo nakumbuka nilifanya kitu cha kijinga sana. Kingine ambacho nilifanya, labda kuna siku moja message imeingia kwenye simu alafu imeonekana, alafu nikaanza kukataa kabisa, so mimi hii sio ya kwangu. Unajua alizungumza maneno kwamba mwanaume ukifumaniwa marufuku kukubali kwamba umefumaniwa. Haya, hiyo nakumbuka pia na yenyewe ishawahi kunitokea. Ni hizo mbili nazikumbuka za kwenye mahusiano. Hiyo ya kwanza nikiwa chuo.
Hujawahi kulia Kennedy kwa ajili ya mahusiano?
Nimewahi mwanangu.
Ilikuwaje mpaka ukalia mzee?
Nimewahi mwanangu. Unajua si unajua life tena hii. Alafu sasa
Uliachwa au uliachika au ulipigwa tukio?
mna si niseme niliachwa, niliachwa. Alafu niliachwa na mtu nilikuwa namkubali kinyama. Ndio haya mambo haya, unajua wakati fulani unajua mkiwa chuo mnakuwa mnadanganyana sana na washikaji na nini. Yaani nilikuwa mbele ya washikaji au wanangu najifanya kama vile nina confidence sana kwamba mi fresh yani hakuna kitu atanifanya wala nini. Lakini nilikuwa nikaa mwenyewe yani naona yaani najikuta mwenyewe na niliwafu sasa kipindi hicho si niko chuo harakati kibao na nini. Kwa basi tu kuna mwamba mmoja ilitokea akanzidi kete.
Sasa ilitokea kwa sababu yani sijui niseme mimi pia mwenyewe nilikuwa kama yani mimi mwenyewe pia nilifanya mistake kwa sababu nilikuwa najifanya kama vile labda sijali na nini. Alafu kumbe mwenzangu akaona "Ah, huyu jamaa bana hayuko serious." Kumbe niko serious, ila ndio hivyo kuvimba tu kwa washikaji. Unajua chuo mnadanganyana sana kwamba "Ah, mimi bana ananipenda sio na nini." Eh, hivyo. Ile mwanangu ile nilipigwa yenyewe ile. Niliachwa.
Tajia wachezaji wako watatu na wakubali kwa sasa hivi Bongo.
Bongo. Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao nawakubali sana. Feitoto, alafu Mzamiru Yassin miongoni mwa wachezaji ambao mimi nawakubali sana. Clatous Chota Chama miongoni mwa wachezaji ambao mimi nawakubali sana. Alafu Rafael Daud Roti wa IF miongoni mwa wachezaji ambao mimi nawakubali sana. Alafu mwingine Dickson Job ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi nawakubali sana.
Kennedy, niambie kuhusu kitu ambacho watu hawakijui kuhusu wewe.
Kitu ambacho watu wakifahamu wengi wanaisigi mimi ni mtangazaji wa michezo sana. Lakini mimi tangu na kuwa naanza kusoma, mtu ambaye nilikuwa nampenda na kumfuatilia ni Salim Kikeke. Kwa basically nilikuwa napenda news sana. Ila baada ya kuja kuingia kwenye tasnia nilijikuta nimechange upepo, napenda sana sports. Kwa watu wengi wanaisigi labda pengine labda sports ndo ameanza kufanya, labda ndo kitu anapenda sana au na nini, au tangu zamani alikuwa anafanya muda mrefu. Ni kweli sasa hivi naipenda sana sports na ndo kipaumbele changu kikubwa na kitu nafanya sana, lakini kitu ambacho watu wengi hawakijui, siku huku nilianza kujifunza, yani before hapo sikuwa na interest. Nilikuwa na timu langu moja nashabikia Ulaya na Bongo na Spain, naenda nalo chama langu, machama yangu matatu hayo hayo hivyo, ilikuwaga hivyo, lakini baadaye ndo nilianza kushift tatu. Ndio kitu nadhani watu wengi hawakijui kuhusu mimi.
Niambie aina ya mwanamke ambaye huwezi kudate naye, yani hata iweje huwezi kudate.
Ah, hey, changamoto. Unajua kila mwanamke ana haki ya kudate na mtu anayemtaka. Na kila
Lakini kuna vipaumbele, yani unajua kuna ile kwamba unajua kwa mfano ushakutana na dada anakuambia mimi bwana nataka labda mwanaume mwenye hela, mwenye gari, si mwenye six pack, unajua hizo. Unanielewa? Ehe, sasa labda wewe kwako, yani type gani ya mwanamke huwezi kumdate, yani kwa muonekano na namna ambavyo alivyo na tabia zake?
Unajua kila mtu ana namna ya kuchagua maisha yake, ana uhuru wa kuchagua kwa sababu nchi ni demokrasia. Lakini mimi binafsi nishajiwekeaga principle yangu ambayo ni mimi mwenyewe, sio kwamba ni ya mtu ya mtu mwingine, ya kwangu mwenyewe, kwamba mimi mwanamke anayekunywa pombe siwezi kudate naye. Anayekunywa pombe, yes. Mwanamke anayevuta zile ni shisha sijui, siwezi kudate naye. Yeah, yani tabia zote ambazo naona kama zinakuwa hatarishi, anayetumia si madawa ya kulevya na nini, siwezi kudate naye. Lakini pia mwanamke mkali sana pia namuogopa. Sio kwamba siwezi kudate naye. Sasa huyu hapa sio kwamba siwezi kudate naye, ila namuogopa mimi kwa sababu mimi hapa mimi ni naogopaga kuongea sana, yani kuongea au kujitetea sana naogopa. Kwa kuna mwanamke mwingine kama mbabe mbabe hivi, kama anakupelekesha kama mkali, pia huwa sio kwamba siwezi kudate naye, ila huwa naogopa kudate na mwanamke wa eneo kwa sababu naona kama vile yani kama ataniendesha hivyo atanyanyasa.
Tuongee kuhusu muziki kidogo. Sasa hivi wasanii gani ambao wanakubali wa Bongo, yani ambao wanafanya vizuri?
Bongo. Kontawa namkubali sana. Alafu kuna huyu jamaa anaitwa Conboi, yes, Conboi. Conboi namkubali sana. Yes, Conboi, yes, Conboi, yeah. Yule jamaa nasikiza sana nyimbo zake. Diamond nilikuwaga nasikiza sana muziki wake. Siku hizi nasikiza sana muziki wa Diamond sana, lakini sema changamoto kubwa ni kwamba kuna miziki mingi naona kama nashindwa kuelewa, yani unajua nashindwa kuisikiza mara kwa mara. Yeah.
Mtazamaji wa Dicho Media, naamini umepata nafasi ya kumsikiza Kennedy Moses, mmoja kati ya watangazaji nguli ambao wanafanya vizuri, kijana mdogo lakini ana mambo mengi, kichwa kiko vizuri na ametema madini ya kutosha hapa. So naamini ambavyo umeweza kupata nafasi ya kujifunza mengi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Tuendelee kujifunza hapa hapa Dicho Media. Nyuma kamera Kawizi. Shout out my man. Yo.